National Audit, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kazi ambayo kwa kweli imetoa msisimko katika umma wa Tanzania. Hii imeonyesha jinsi ambavyo umeangalia mashirika mengi, na mimi nitazungumzia yale ya serikali kuu pamoja na serikali kuu na taasisi zake zote. Kwa kweli ripoti hii imeonyesha kwamba ofisi yako ikiongozwa na wewe mwenyewe CAG mmefanya kazi kubwa mno, na Watanzania wengi wanangojea wajue nini kinachofuata. Inajulikana wazi kwamba hii taarifa ikishakuwa wazi, kila mtu anaweza kuipitia, kuidiscuss na kutoa maoni yake. Lakini sisi bunge kupitia kamati yetu ya PAC, kazi yetu itakayofuata sasa hivi ni kwamba mwezi wa 8 tutakaa kuchambua ripoti yote hii. Na tukichambua ripoti ni kwamba tunawaita wale wahusika wote waliotajwa kwa mashirika yale ambayo tutaweza kuwaita pamoja na serikali kuu kuwahoji na kupata ushahidi wa yale yaliyosemwa hapo. Kazi kubwa ya kamati yetu ya PAC ikishapitia taarifa hizi, kuzichambua na kuwaita wahusika, kazi yetu kubwa ni kupeleka mapendekezo kwenye bunge. Kwa hiyo sisi tunaita ofisi ya National Audit kwamba ni jicho letu, ni jicho la bunge, lakini na sisi kamati ya PAC ni jicho la bunge kwa kuangalia hesabu zinazo mahesabu ya serikali kuu na mashirika yake pamoja na mashirika yote ya umma. Kwa hiyo tukishapeleka yale mapendekezo bungeni, sasa bunge ni juu yake kuyachukua kama maazimio. Sasa akishakuwa maazimio, sasa yanapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye mamlaka ya uteuzi, ili wale watakaokuwa wamebainika katika ubadhirifu huu mkubwa wa fedha za umma kama tulivyosikia, basi mwenye mamlaka ya uteuzi